Na sasa katika taarifa za biashara, benki ya Cooperative imenakili ongezeko la asilimia 31 ya faida yake katika kipindi cha miezi mitatu iliyokamilika mwezi Machi. Faida hii ni kabla ya kutozwa ushuru. Katika kipindi hicho, benki ya Cooperative imepata faida ya jumla ya shilingi bilioni 3.2. Faida inayotokana na mikopo vilevile imeongezeka. Victoria Amunga na taarifa hii na nyingine za biashara.
Kwa mujibu wa usimamizi wa benki ya Cooperative, faida zinazotokana na mikopo zimeongezeka hadi shilingi bilioni 4.32 katika kipindi hicho, hii ikiwa zaidi ya asilimia 23. Aidha, mikopo iliyotolewa na benki hii iliongezeka kwa asilimia 5. Katika kipindi hicho, benki hii ilitoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 119.1. Usimamizi wa Cooperative Bank unasema ongezeko hili limechangiwa na kuongezeka kwa idadi ya wateja wanaoweka fedha zao kwenye benki hii, miongoni mwa masuala mengine. Kwingineko, Benki ya Afrika imetia saini mkataba wa mkopo na benki ya Dutch Development iliyoko Uholanzi, ambapo Benki ya Afrika itapokea mkopo wa shilingi bilioni 2, pesa itakazotumia katika kuimarisha huduma zake. Mwenyekiti wa Benki ya Afrika Dennis Awori anasema mkataba huu unajiri wakati benki hii inaweka mipango ya kuanzisha huduma mpya kwenye matawi mbalimbali ya benki hii. Na kampuni ya vifaa vya elektroniki ya Sony kwa ushirikiano na kampuni ya Anisuma imezindua aina mpya ya kamera zenye uwezo wa kurekodi video kwa kimombo camcorder na kamera za kawaida. Aidha, kamera hizi zinamwezesha mtumiaji kupata huduma mbalimbali kupitia kamera hizi kando na kupata picha zenye kiwango cha juu. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.